Bado tunaendelea kupita kukusanya maoni ya Watanzania ambapo timu ya 4A9 inapita kutaka kufahamu Watanzania wanasemaje, wana maoni gani juu ya dawa ya 4A9 baada ya TL Msigwa kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia katika kata ya Kibaoni pale katika halmashauri ya mji huu wa Ifakara katika bonde hili la Kilombero kwa ujumla. Kwa hiyo timu hii inapita mtaani kukusanya maoni ya wananchi wanasemaje juu ya dawa ya 4A9. Na nipo katika maeneo haya ya Ifakara mjini katika eneo hili la Kionjo ambapo tumekuja kuzungumza na wananchi kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Na hapa kulia kwangu nipo na moja kati ya wananchi ambao nitakwenda kuzungumza nao, nao watatoa maoni yao juu ya dawa ya 4A9. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari za leo.
Salama, angependa kufahamu nazungumza na nani?
Unaongea na Asman Juma Aliflama, kwa jina lingine najulikana zaidi kwa jina la Muchi.
Wewe ni mkazi wa maeneo haya?
Mimi ni mkazi wa maeneo haya na ni mzaliwa wa hapa Kionjo.
Sawa. Unajishughulisha na shughuli gani labda kiujumla?
Mimi zaidi najishughulisha na kilimo tu cha mboga mboga na vilimo vingine vya chakula.
Sawa. Kilimo kwa ujumla kwa mwaka huu unakionaje?
Kwa ufupi ni kwamba hali ya sasa hivi kwa kweli kilimo ni kigumu kwa upande mwingine, naweza nikasema kwamba hali ya hewa ya mvua na nini na kila kitu.
Unawashauri nini sasa wakulima wenzako kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yalitokea hususani kwa msimu huu wa kilimo ambao unaelekea mwishoni?
Mimi nawashauri au tunashauriana ni kwamba tufate tu elimu ya tuseme tufate ushauri wa mabwana shamba, na vile vile tujaribu kufuatilia wataalamu wanasemaje jinsi gani ya kilimo, na vile vile tuondokane na kile kilimo ambacho kile cha zamani, tuseme kwamba tuchukue kilimo cha kisasa.
Sawa, timu ya 4A9 tunapita kutaka kujua maoni ya Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Wewe ukiwa moja kati ya Watanzania, unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Mimi kiufupi ni kwamba dawa ya 4A9 huwa naisikia, sijawahi kuitumia, ila naisikia tiba zake na mwendelezo wake. Sasa nikasema kwamba dawa hii kweli wako watu ambao inawasaidia kwa jinsi ninavyosikia, na kuna wengine ambao wanaoniambia kwamba zipo hizo dawa, na kwa sababu mimi mwenyewe bado sijawahi kuzitumia, siwezi nikaizungumzia zaidi kwamba hii dawa kwamba ina ubora gani.
Sawa, kwa kusikia kwako, je, ulishawahi kusikia kuna madhara yoyote ambayo labda yameshamtokea mtu yoyote kutokana na dawa ya 4A9?
Mimi bado sijawahi kusikia hilo kwamba kuna mtu aliyepata madhara kutokana na dawa 4A9, bado sijawahi kusikia.
Na unamshauri nini sasa TL Msigwa ambaye ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9?
Mimi namshauri kwamba aendelee kuweka vituo na vile vile aendelee kuitangaza hii dawa, kwa sababu tiba ni tiba. Tiba ni kitu ambacho bora zaidi kwa wananchi ili kiweze kuwasaidia na tuweze kutusaidia. Na japo hata kama mimi sijaitumia, inawezekana ipo siku naweza nikapata tatizo, inanibidi niitumie dawa kama hiyo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hiyo dawa iendelee kutangazwa zaidi na iendelee kusambazwa zaidi kwa wananchi.
Timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni. Je, kwa upande wako ulishawahi kuona kuna timu yoyote ambayo tofauti na ya 4A9 ambayo ikipita kukusanya maoni kwa Watanzania kujua Watanzania wana maoni gani?
Bado kuhusu hiyo dawa sijaona, nafikiri ndio ni mara ya kwanza nyinyi kupita hapa na kuweza kuja kutushauri jambo kama hilo na kutupa maoni kama haya.
Kwa hiki sasa ambacho timu ya 4A9 chini ya TL Msigwa inakifanya, una neno gani la kumwambia?
Mimi kwa nachoona kwamba la kumwambia ni kwamba aendeleze tu kuendeleza kusema kwamba aendeleze kuisambaza hii dawa, kuitangaza, na vile vile ikiwezekana tuweke hata vituo sehemu mbalimbali, hasa kwa mfano kama Kionjo. Bwana, hatuna tiba hizo. Inawezekana wagonjwa wao wapo, lakini kutokana kwamba hizi dawa wengine hawazitambui, au wako wapi, kituo kiko wapi, hawafahamu. Kwa hiyo kinapokuwa kituo karibu inakuwa ni bora zaidi mtu kufanya kujua kama kitu fulani kiko sehemu fulani, kwa hiyo ni rahisi kupata tiba.
Tunafahamu 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, wanapata ajira lakini wanapata kuendesha maisha yao kupitia dawa ya 4A9 baada ya kupata ajira. Unakuta kuna baadhi ya watu kutokuwa na uaminifu katika kazi. Je, watu kama hao unawaambia nini au unawashauri nini?
Kutokuwa uaminifu hii sasa, kutokuwa ni uaminifu ni tuseme kwamba ni mawazo ya mtu binafsi kwamba anakosa uaminifu, na ndio maana matokeo yake inakuwa anafanya vitu tofauti.
Unawashauri nini sasa watu kama hao?
Kwa kweli kuwashauri ni kwamba waachane na tabia kama hizo.
Cha mwisho ambacho unatamani kumwambia TL Msigwa na Watanzania kwa ujumla?
Mimi ninavyofikiri kwamba hii dawa isambazwe kwa wananchi, iweze kutangazwa zaidi ili watu waweze kupata tiba.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuyatoa juu ya dawa ya 4A9.